Wa neno la Mungu, na najua ya kwamba asubuhi ya leo maisha yetu yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu wa siku ya leo nataka kunena in the process of making. In the process of making as our theme katika hii mwaka ni about the divine possibility. Bwana Yesu asifiwe. Na uwezesho wa kiungu ni lazima kuwe na ratiba ama mwelekeo ambao Mungu ni lazima akupitishie, ambao ni lazima Mungu akutayarishie, na ili kama utakuja kuimba wimbo la ushindi ama wimbo wa ushindi, utaweza kuimba wimbo ambao uko na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko kuna watu ambao walipitia the process of making, na baadaye kile ambacho waliweza kukishika kiliweza kuwafaidi wao pamoja na jamii yao, na hata siku ya leo majina yao ni baadhi ya watu ambao tunakuanga tunawasoma. Bwana Yesu asifiwe. Ukichukua mtumishi kama Ayubu, mtumishi kama Ayubu ni mtu ambaye Mungu alimuandaa na Mungu alimpitisha katika process of making, na ili ya kwamba Mungu akamfanye kuwa kile Mungu anahitaji kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na tuingie katika maandiko katika kitabu cha Yeremia 1 mstari wake wa 5. Inasema hivi: kabla sijakuumba ndani ya tumbo la mama yako nalikujua, kabla hujazaliwa nalikutenga kwa kazi maalum, nalikuweka uwe nabii wa mataifa. Neno pia katika kitabu cha Luka Mtakatifu 4 mstari wake wa kwanza, Biblia ya Mungu inasema ya kwamba in the book of Luka chapter number 4 verse number 1, Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu akarudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho Mtakatifu hadi nyikani, mahali ambapo kwa siku 40 alikuwa akijaribiwa na Ibilisi. Kwa siku zote hizo hakula chakula chochote. Hivyo baada ya muda huo akaona njaa. Ibilisi akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru jiwe liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Ibilisi akampeleka hadi juu ya mlima mrefu, akamwonyesha milki zote za dunia kwa mara moja. Akamwambia, nitakupa mamlaka juu ya milki hizi na fahari zake zote, kwa maana zimekabidhiwa mikononi mwangu, nami ninaweza kumpa yeyote ninayetaka. Hivyo ikiwa utanisujudia na kuniabudu, vyote vitakuwa vyako. Tunashukuru jina lako Mungu kwa sababu ya neno lako. Tunaponena neno lako Bwana, ukaniongoze, ukanipe ufahamu, ukanijalie mwanao Bwana ufahamu wema katika neno lako Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Wapendwa na kanisa la Mungu, asubuhi ya leo napenda tunene kuhusu the process of making. Na tumeanza kwa maandiko na ili ya kwamba ujijue wewe ni nani. Maandiko yametuambia wazi katika kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 5, Yesu Kristo akampa ujumbe mtu ambaye alikuwa katika process of making, mtu ambaye Mungu alikuwa anamtayarisha, ambaye alikuwa anaitwa Yeremia. Na maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba neno la Mungu likamjia Yeremia na likamwambia ya kwamba kabla uumbike, haijaanza ya kwamba kabla uzalike, inamwambia kabla uingie tumbo ya mama yako, mimi Mungu baba yako, mimi Mungu ambaye nimekuumba na nikufahamu vyema. Na Biblia Mungu inasema ya kwamba na baada ya kuzaliwa nikakutenga kwa kazi maalumu. Unajua ya kwamba na ili ya kwamba tufande divine possibility katika huu mwaka wa 2026, ni lazima Mungu atufahamishe ya kwamba na amethibitisha kwa neno ya kwamba yeye anajua. Mchungaji wa Mbogo, kabla uumbike tumbo ya mama yako, Mchungaji Yohana, kabla uumbike tumbo ya mama yako, Mungu alifahamu ya kwamba siku ya leo, mwaka kama huu na mwezi kama huu, ikiwa ni Sunday ya kwanza katika mwezi wa 5, Mungu alijua ya kwamba katika siku kama hii utapatikana ndani ya nyumba ya Bwana na utapatikana ndani ya madhabahu ya Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo it is not an accident. It is not by mistake that we are in this church, ya kwamba tuko katika kanisa hili, ya kwamba mwaka huu tunapoelekea kuona uaminifu wa Mungu kwa uwezesho wa kiungu. Biblia Mungu imetuambia ya kwamba naye Mungu alitujua ya kwamba tutaumbika tumbo za mama yetu, na maandiko kile ambacho kinanifurahisha, akakutenga kwa kazi maalumu. Wakati ambapo tumeingia katika nyumba zetu, katika ndoa zetu, katika kazi zetu, sisi wote hatufanani, sisi wote hatufanani. Na ndivyo maandiko ya Mungu inatuambia ya kwamba Mungu alitutenga katika kazi maalumu. Mchungaji wa Bogo, ile kazi ambayo unayoweza kufanya siwezi kama kuifanya. Wakati ambapo mwimbaji wetu amesimama hapa ametuongoza, ile kazi kuna mwingine hawezi fanya. Na ndiposa ninawaambia tunapoelekea katika mwezi huu na katika mwezi huu wa tano, wacha tuambie Mungu katika process of making to make our reality katika maisha yetu. Bwana Yesu atukuzwe. Katika maandiko katika Luka 4 mstari wa kwanza ukiteremuka, Yesu alikuwa katika in the process of making. Na unajua lengo la Yesu wakati ambapo uko katika in the process of making, lazima kuwe na kitu ambacho tunaita destination, kwa sababu hauwezi kuwa unaundwa na hakuna mahali ambapo unafaa kufika. Haleluya! Wakati ambapo unaundwa ni lazima kuna lengo, ni lazima there is a destination prepared for you. Wakati ambapo Haman alipokaa katika mlango, alipokuwa mahala pale, wakati ambapo Mordekai aliteswa, Mordekai alikuwa anaonekana ni mtu vuguvugu. Mordekai alionekana ya kwamba ni mtu ambaye hana maana, lakini Mungu, wale ambao walimuona hawakuwa wanajua ya kwamba wakati ambapo aliachilia ndoto, Mungu alianza kumtayarisha katika ile process of making, na ili ya kwamba Mungu akamfanye vile ambavyo anavyohitaji. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati ambapo Musa alipokuwa akichunga zile kondoo, wakati ambapo walikuwa malishoni, yeye aliona, labda aliona tu, yeye aliona tu kawaida, lakini Mungu akamwambia, kwa sababu in the process of making we must follow instruction. In the process of making we must follow the word of God. Mungu akamtokea Musa akamwambia Musa, ninahitaji na wewe, ninataka tupate agano ya kwamba wewe ndiye utakayeenda na uwakomboe wana wa Israeli. Jina la Bwana lipewe sifa. What is your process of making today? Ni nini ambacho Mungu anatarajia kwako? Ni nini ambacho secretary wetu, wakati Mungu anakuangalia kwa kujitolea kwingi, kwa kujipeana kwingi, katika ile kujipeana, nataka kujujua siku ya leo, inaweza kuwa katika hiyo kujitolea, you are in the process of making, na katika hiyo ndani in the process of making there is a destination somewhere prepared for us if we shall just be patient in the process of making. Bwana Yesu asifiwe. Let us not be in hurry. Let us persevere. Let us be in our stand. Let us stand in our principle. Wacha tusimame katika awamu yetu. If you are on the duty, stand on that duty, because on that duty you are in the process of making. And when you are in the process of making, something good is coming from that process. Bwana Yesu asifiwe. We have seen many people giving up. We have seen many people not just be patient. But the Bible says in the process of making, Esther was made to be a king. Bwana Yesu asifiwe. Esther became a queen because in the process of making, she remained to be silent. There are some qualities, there are some principles that we need to follow. There are some qualities that God needs for us, from us, so that in the process of making, He will make us to be what He desires. I told you in the process of making, there must be a destination. Wakati ambapo umechukua gari, umeiweka gari na huwezi ingia gari na uweze kuendesha, ni lazima kuna zile process of starting a journey with a vehicle. The first thing when you get to that vehicle, hata kama mimi si mwendeshaji wa gari sana, naonaga kitu ya kwanza mtu ambaye Bwana Yesu asifiwe. And you cannot get into a vehicle without having a destiny. Hauwezi ingia katika gari hivi hivi tu, nitoke hapa niingie gari tu, nikiulizwa unaenda wapi, nasema tu naenda mahali popote. In the process of making, we must have a destiny. Can you allocate that destiny that you need God to penetrate? Can you allocate that destiny? Ambia Mungu siku ya leo nimeingia katika madhabahu. Ambia Mungu miaka mingi nimekuwa katika safari, but I need now my destiny so that in the process of making you shall be who God wants you to be.
Amen.
Praise be to the Lord.
Amen.
The process of making. Jesus Christ was a son of God. He was taken to that process. He passed a lot. He was just a normal person. But the Bible says the only difference between we and Jesus is that Jesus was the Son of God and I am the son of Muchembi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is the only difference. And that's why we were told that Jesus is our firstborn. Yeye ni mzaliwa wa kwanza katika kiungu. And that's why we that we become the Christian, we are supposed to walk in those process that Jesus made. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If the process of Jesus showed love, we need to show love to the world. If the process of Jesus showed purity, we must remain pure, because the Bible says in the book of 1 Peter 2:16 that be holy because I am holy. Praise be to the Lord.
Amen.
If the process of Jesus was a prayerful character, we need to stand on the gap every day, every night, and remain to be a prayerful character. In the process of making, in the process of making, we must stand in that process.
Amen.
Yes, there are people outside. They are waiting you just to run away out of the process so that they can laugh at you. Ili ya kwamba wakuchekelee. But in the process of making, you must be a human, you must have that humility spirit. Ni lazima tuwe na kuvumilia. Ni lazima tukubali ya kwamba tunaundwa na ili ya kwamba the divine possibility, na ili ya kwamba yasiyowezekana na mwanadamu, God can reveal it is possible through my God name, in the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akapelekwa, ni mwana wa Mungu, usisahau. Akapelekwa nyikani siku 40, siku 40 bila chakula. Akiwa pale, shetani hajamuacha. Na mtu ambaye alipeleka Yesu pale sio mwingine. Yesu alienda pale kwa sababu in the process of making, you must be taken somewhere, my chairman. You must be taken apart. Secretary, lazima ujikute siku moja uko peke yako, because in the process of making, it doesn't matter your relative, it doesn't matter even our bishop, it doesn't matter even our pastors. In the process of making, it is you and God himself. Bwana Yesu asifiwe. But I thank God because all those in the Bible, they just have that humility ambao walivumilia in the process of making, their names are still remembered until this day. And right now, they are celebrating their process of making, pastor, because in the heaven there is that reward for that man, for that lady, for that youth who will go in the process of making in the name of Jesus Christ.
Amen.
What is that process of making that you are? Don't give up. God is still in the control. Yesu alidanganywa, akaambiwa na shetani ya kwamba nitakupa urithi ambao unaona kule duniani kama utaniinamia na kuniabudu. Lakini Yesu akasimama kwa maandiko akasema, usimwabudu Mungu mwingine ila ambaye ni Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Usimwabudu Mungu mwingine ila ambaye ametuumba. That process of making. Yesu akasikia njaa, akaambiwa kwa sababu uko njaa utafanya nini? You are in the process of making. These are challenges that can make us to go out of the will of God. These are the challenges that can make us, our secretary, to go outside in the process of making. Maybe you have fight in the process of making, and almost to the end, In the process of making, a challenge come and overwhelm you. Inakubeba. Bwana Yesu asifiwe. Na si Mungu atuhurumie katika jina la Yesu. So that in the process of making, we shall be who God wanted us to be. I told you in the beginning ya kwamba wakati Yesu alipokuumba, Biblia Mungu inasema katika kitabu cha Jeremiah ya kwamba alikutenga chairman kwa sababu ya kazi maalum. Kazi maalum ni kazi special. Kazi ambayo mimi siwezi fanya ni yako. Mambo ambayo unaweza fanya mimi siwezi yafanya. Kunena ambayo unaweza nena mimi siwezi nena. Kusaidia ambayo unaweza saidia mimi siwezi saidia. Because every person has been called with his or her own purpose in the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Usikasirike. Usikasirike. Don't give up. Because in the process of making, I have come to tell you one thing. In the process of making, you must have the quality of Jesus Christ because he is our firstborn. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuja so that in the final we can have, that is our destination, all of us. That is our destination. Biblia Mungu inasema ya kwamba Yesu kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, yeyote ambaye atakayemwamini asije kupotea bali apate uzima wa milele na milele. That is our destination. So in the process of making as a Christian, our destination ni uzima wa milele. Hatutaki mambo mengine duniani, ni uzima wa milele ambao tunang'ang'ana. Na ndiposa siku ya leo umeamuka, hakuna mtu ambaye amekuamsha, hakuna mtu ambaye amekupigia simu, because you are in the process of making so that you can inherit the eternal life in your life. Bwana Yesu asifiwe. After this life there is another life. After this life there is a destiny that we are aiming, all of us. Everyone in this church, everyone that is living in this world, there is that destination after our process of making, after we become who God wants, after we fulfill the purpose of this kingdom, there is that destination. Na ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. And that's why some of us, we are not relatives. We are not related. We are not related. But in the Bible, it was written ya kwamba tushirikiane mmoja na mwingine. Mmoja alitoka Murang'a, mwingine akatoka Kiambu, mwingine akatoka upande wa Taita, mwingine akatoka upande wa Ujaluoni. Tukapatana katika kanisa, na ili ya kwamba in the process we become with a good fellowship. Why fellowship? Because Jesus is our firstborn, and Jesus was a man of fellowship. Yesu alikuwa ni mtu wa ushirika. And everywhere Jesus went, he made sure that everywhere he is preaching, he was gathering many people. He was gathering his disciples so that in the process of making, he teach them the strength, the power of fellowship. So when we come to the church, we are strengthening, we are in the process of making to guard and to protect the fellowship that God, Jesus Christ, gave unto us. Bwana Yesu asifiwe. Na si Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu. Tunapoendelea katika safari hii, tukubali Mungu atufanye vile ambavyo alikusudia.
Amen.
Don't give up. Many lives challenges are there. Kulala utalala njaa, that is a process of making. Watoto watafukuzwa shule, that is a process of making. Kusengenywa utasengenywa, that is a process of making. Kunenwa utanenwa, that is a process of making. Utafika mahali ukute ni wewe tu peke yako, that is a process of making. But if you just remain stand firm and you know and you walk with that word, Jeremiah 1 verse number 5, that God has put you apart because of a certain purpose, you shall come in the process of making and you shall come as a winner in the name of Jesus. Tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Napenda tuinue mkono wako, ambia Bwana siku ya leo, Bwana, nimesikia neno lako, nimesikia sauti yako. Mungu nifanye katika in the process of making, make me who to be who you want. Ambia Bwana tu, usiangalie mwenzako, mwambie Bwana Mungu nisaidie, niongoze, nionyeshe njia zako, nifinyange Bwana, unionyeshe katika ukuu wako. In the process of making, I want to be know who I am. In the process of making, Lord, reveal to me. Maybe you are there, You don't know your purpose in this church. Maybe you are there, you don't know your purpose in that family. Tell God this wonderful morning, Lord, I'm your son. Lord, I'm your daughter. Reveal unto me what, Lord, you purpose me to be. Ambia Mungu siku ya leo akuonyeshe jinsi ambavyo anahitaji. Mwambie Mungu, ndio umenitenga, ndio Bwana umenionyesha njia zako, lakini siku ya leo may you reveal me, may you give me that intention, may you give me that purpose, may you direct me. Tell God to strengthen you in the name of Jesus. Lord, we thank you, we bless your holy name. In the name of Jesus, as we welcome our bishop so that he can conclude.
Thank you.